Mambo vipi?
Poa.
Kwa maana wananchi leo mbona kama kinyonge?
Mchezo umeisha hivyo.
Furaha inakuja inakataa, inakuja inakataa. Mechi zilizopita mbili mmeshangilia mkasema huu ndio mwanzo na wa kwenda kushinda mechi zaidi, lakini leo kidogo mmerudi nyuma. Simba wako kileleni tayari. Kwa upande wako Simba kama ya Yanga unapokea?
Wapo kileleni kwa pointi ngapi? Labda niulize, angalia msimu huu unasemaje? Wapo kileleni kwa pointi ngapi?
Simba na pointi 58, Yanga na pointi 57.
Labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Huu mchezo wa mpira wa miguu uko hivyo. Una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Tumepoteza na Azam, unakumbuka Azam kwao tuliwafanya nini? Kwa hiyo hii ilichotokea ni moja ya mpira, tuambie tu wananchi, bado ligi inaendelea na sisi bado tunaendelea kwa mapambano, ili ligi bado mbichi. Kwetu sisi bado mbichi.
Kwamba unataka kutuambia nafasi ya ubingwa bado ipo?
Bado mbichi. Yaani nakwambia bado ubingwa ipo, na unaona bado tunaendelea tuna makoti. Yaani sisi muda wote tuna
Kwamba joto liko kuna baridi.
Yaani baridi muda wote tunavaa makoti, tunarudi kileleni tunakaa. Yaani tunapisha tu upepo upite, upepo wa jobu. Kwa hiyo tukisha upepo ukipita tunarudi sisi kileleni, hatuhofii chochote. Yaani hawa Simba niseme tu tumewapa muda huu. Muda huu sisi tuna jambo letu, tunasubiri mwezi ujao. Tunasubiri Mei. Hii Aprili acha ipite.
Ili ukae juu lazima umpige Simba tarehe 8. Hii wana Yanga mnawapa salamu gani?
Yaani niwaambie tu ndugu zangu, sisi leo tumeficha silaha nyingi sana. Kwa hiyo msiangalie hichi kilichotokea leo mkasema labda ndio mechi mmemaliza. Hii mechi bado ngumu, na sisi leo tunajua tulikuwa tunaingia na formula gani uwanjani. Wamepata bao moja, wamepata nafasi moja, wameitumia Azam. Tunawapongeza. Umeona huu mpira ndio ulivyo, wamepata nafasi moja wameitumia Azam, na sisi tunajipanga na mechi ijayo. Mchezo ujao ligi bado inaendelea, tutakutana na Simba na mambo mengine yataendelea. Leo niwaambie tu hizi ni salamu zinaendelea. Kwa hiyo msijione kwamba nyinyi ndio mabingwa sasa hivi kwa mechi ambayo mjacheza. Hapana, tunakutana sisi, subiri mtufunge sisi ndio mjiite mabingwa. Kwa hiyo ligi bado inaendelea, bado ligi mechi kwetu.
Mitandaoni kuna tetesi Mohamed Hussein anahusishwa na Yanga. Kama mashabiki wa Yanga tunataka kusikia kutoka kwenu. Mna matamanio yoyote ya kumpata Mohamed Hussein?
Sisi kikosi kimekamilika. Kama viongozi watawapendeza, unajua sisi mashabiki tuna jambo letu moja mawili, kushangilia na kusomea. Kwa hiyo viongozi kama makocha itawapendeza, kocha wetu umeona kocha wetu mpya. Kwa hiyo kama kocha wetu mpya atamuelewa Shabalala alichofanya jana, kama ataelewa itampendeza, tutamkaribisha. Tutamkaribisha kwa mikono miwili. Sisi ni mashabiki, kazi yetu kuzomea na kushangilia basi. Kwa hiyo mengine ya kwa viongozi na wachezaji.
Shukrani. Makame, mambo vipi?
Poa, inakuwaje kaka?
Bana, kama kawaida. Matarajio yako ya kuchukua ubingwa msimu huu bado yapo?
Yapo, lakini ligi ni ngumu sana. Ligi ni ngumu mno kwa sababu kama unavyoweza kuona leo tumepoteza game, lakini tunasema matokeo haya sio kama ndo mwisho wa ligi. Ligi bado inaendelea, sisi tunapambana, lakini mioyo yetu haiko sawa kwa sababu tayari leo tulitegemea tunashinda tunakwenda kukaa kileleni zaidi, ila haijawa sawa. Lakini tunasema hivi, sisi tunapambana kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya timu. Sisi mashabiki nafasi yetu ni ile ile, tutashangilia, tutasomea, lakini tunasema ubingwa msimu huu sisi tunauhitaji. Yani mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba mimi sio bingwa, Yanga sio bingwa, mimi nitakuwa mtu wa mwisho. Yeah.
Tunaondoka hapo sasa, tunaelekea kwenye michuano ya FA, sehemu ambako huenda Yanga ikawa ina unafuu kwake kwa namna ambavyo mechi zinaenda, sio ligi tena. Kwa upande wako kama mshabiki wa Yanga, hii vipi unaizungumziaje kuelekea kwenye mbio hizo sasa?
Sisi lengo letu ni kuchukua makombe yote. Tulianza na Mapinduzi, tutafuata FA, tutakuja ligi kuu. Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunasema tutachukua. Yaani FA tunachukua na ila ligi tunachukua. Japokuwa huwezi kuamini nikikwambia kulingana labda na gap lilivyo. Ila mimi naamini hakuna atakayeshinda game zote. Sisi tumejipanga kwa ajili ya FA, tumejipanga kwa ajili ya ligi, japokuwa ligi ni ngumu sana kama unavyoweza kuona wewe. Ila FA tunachukua, ajiandae Prison. Sisi tutakwenda kumfunga kule kule.
Wanasema ukitaka ili ushinde taji la ligi kuu lazima mfunge Giant. Leo umeshindwa kupata alama tatu tena ukiwa nyumbani. Unadhani kuna nafasi tena hapa?
Mimi nilimfunga kwake naye amenifunga kwangu. Kwa hiyo hapo tu mimi nimechukua pointi 3, yeye kachukua pointi 3. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kachukua pointi zote. Kwa hiyo sisi tumegawana pointi na Azam. Kwa hiyo tunasema mechi zinaendelea na sisi tutakuwa mabingwa tu. Hakuna mtu wa kutuzuia sisi kwenda kuchukua ubingwa. Kama nilivyoweza kusema, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga sio bingwa msimu, kwa sababu tuna kila sababu ya kuchukua ubingwa. Sioni tatizo la sisi kuto kuchukua ubingwa msimu huu.
Kimahesabu nyinyi mmewazidi Simba michezo. Wewe unadhani sasa hivi kwa gepo ambao ulipo sasa hivi Simba wako chini zaidi yenu nyinyi. Nyinyi mna michezo mingi. Simba akishinda mechi zake, wewe unakuwa bingwa wapi mzee?
Hawezi kushinda zote. Wewe umejuaje kama atashinda mechi zote? Unajua usimtengenezee mtu mazingira ya kushinda. Acheze mechi zake ili tuone naye atafungwa katika hizo mechi unazosema wewe. Hakuna anayejua kama Simba atashinda mechi zake zote. Mimi naamini kabisa Yanga tuko vizuri.
Gemu ya mwezi ujao utachukua pointi 3 kwa mnyama.
Mimi namuomba tu Mama Samia Hassan Suluhu aje kwa mara ya kwanza, Uwanja wa Mkapa ashuhudie game ya Simba na Yanga. Nafikiri akishafika, siwezi kumwambia nini kitatokea, ila aje, atakuja kuona wananchi wanavyofanya. Tunamkaribisha Mama Samia.
Shukrani.
Sawa. Tulisare kipindi kile wewe. Si ubingwa sasa hivi hatutaki tena. Ubingwa tumeshajua ubingwa hatupo. Kwa hiyo ubingwa wenzangu hatupo. Ila tarehe 8 ndio tutamalizana sina.
Mnachokitaka nyinyi ni kumfunga Simba tu.
Yaani sisi tunachotaka ni kumfunga Simba tu tarehe 8. Na naomba Mungu sasa tukutane tena kwenye FA tuone machungu. Ila kusema kweli pressure, yani Yanga wanatupa pressure, yani Yanga itakuja kutuona pressure. Ndugu yangu itakuja kutuona pressure. Tunaacha kazi zetu kila siku tunakuja huku wanatupa matokeo ambayo tukishinda tumeshinda kwa mashaka goli 1-1. Tukija tumefungwa tumesare. Kwa Yanga inatupa kama viongozi wanasikia wanatupa pressure. Kwanza viongozi wenyewe ukiangalia kununua tiketi na wako ovyo, kila kitu wako ovyo, yani viongozi wako ovyo ovyo. Mimi naambia sisi tunaomba tunachoomba Mungu tu kwanza tarehe 8 tu tupate furaha. Hata wachezaji watu wakwambia jamani, nyie tarehe 8 tupeni furaha tu. Au baada hapo tujipange msimu ujao kwa ubingwa sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia timu ukiangalia msimamo ulipo kuna Simba, Yanga, Azam. Na ukiangalia timu zote zinazokamia mimi. Na ukiangalia tunapata sisi chini yetu ni matawi yote ya Simba. Ukiangalia Azam tawi la Simba. Ukiangalia je tawi la Simba. Wewe unafikiri kuna ubingwa hapo ndugu yangu? Hapo ubingwa.
Nini kifanyike sasa kuhakikisha hata msimu ujao sasa mweze na nyinyi kutamba kuchukua ubingwa?
Cha kufanyika mimi na shauri viongozi kitu kimoja. Kwanza mambo ya kutimua timua makocha waache. Hii mambo ya kutimua timua makocha ndio imetuharibia kabisa. Yule kocha alioanza naye yule mzungu yule. Alianza kushinda goli 1-1, goli 1-1, mechi ya mwisho anashinda goli 3 wakamtimua. Akaja wa pili. Ameenda 1-1, mechi ya kwanza alibahatisha akafunga goli 5 wakamtimua. Amekuja Mwambusi, tukajua labda Mwambusi anamalizia mechi iliyobaki, lakini washangaa Mwambusi hayupo, wanamweka kocha mzungu, hayo wasaidizi wake wote. Alafu ndo mara ya kwanza, alafu unacheza tena na timu kubwa. Hatujui mambo wanasema Mwambusi labda ana matatizo, kama ana matatizo sawa, lakini kama ana matatizo hatujui. Hayo angalia, kila siku unabadilisha makocha hizo. Kama kocha wewe umeamua kumpa muda, sio leo kafungwa mechi ijayo Tanzania, mechi ya Tanzania Prison ikafungwa, mechi ya Simba tumeshinda, unamtimua. Hatutaki tena. Yaani mambo asijaribu tena. Wewe mwache ukome, umeamua kumpa kocha, ampe timu, amalize msimu, ajue atengeneze, tuje kumhukumu msimu ujao. Lakini mambo ya kutimua timua makocha, viongozi waache. Wao wako ofisini kula anapigwa na sisi ndio tunaoumia. Sisi tunatembea na mguu mpaka tunapauka kuja kuangalia mpira. Hawatulipi viingilio. Sawa, sisi tunanunua tiketi kwa hela zetu. Hawatutafuti, tunaacha familia zetu mpaka sasa hizi. Mimi sasa nimeacha familia yangu, nimemwacha mke wangu, nimeacha watoto wangu, nimekuja Taifa saa 5 sasa afu natoka mbali. Unaona? Lakini viongozi hiyo hawafikiri. Wao viongozi wanachojua kukaa kupigwa na IC tu ofisini, basi wanapokea mishahara.
Anachozungumza ni cha kweli.
Sasa sisi tunapokea mishahara. Sisi tunapigwa na IC.
Hatuna mshahara, hatuna ambisia, hatuna mshahara.
Tunahangaikia timu, tunakuja kwa ile hela yetu hii 5,000 yetu tunalipa kiingilio. Ndio inaowalipa pale ofisini, ndio inawalipia umeme kuangalia IC. Sasa acha mambo ya ajabu kukaa ofisini muda wote wasihangaikie timu. Tuangalie wenzetu Simba jana. Wanajua kabisa jambo lao. Viongozi wote ofisi wameacha hamna mtu. Hadi secretary wote wamehamia wapi Mwanza kule. Lakini ukiangalia hapo uwanjani utamkuta engineer, utamkuta Senzo. Lakini viongozi wengine wote hatuoni. Hata tunapotoka, mimi tangia nimekuja uwanjani, sijatoka hivi nikakutana na Msola. Hata gari la Msola kinaimba namba zake mimi sijui. Mimi najua gari la engineer ni Range tu. Lakini gari linalotembelea Msola silijui. Wewe niambie tuna viongozi sisi? Ongea mwenyewe ndugu yangu.
Labda sasa nini kifanyike? Umezungumza habari ya makocha. Labda nikikupa nafasi katika makocha wote ambao wamepita msimu huu, unafikiri ni kocha yupi Yanga alifanya makosa wangemwacha amalizie msimu?
Kocha alofanya huyo aliondoka msimu. Aliondoka.
Fredrick Kaze.
Fred Kaze alikuwa ni kocha mzuri sana. Alikuwa anaitengeneza timu vizuri, timu ilikuwa inacheza. Ni figisu figisu tu yani. Vio unajua Yanga tulikuwa na viongozi msimu uliopita, lakini msimu huu Yanga hatuna viongozi. Waangalie kwanza kamati ya ufundi kwa sababu tulikuwa tuna kamati ya ufundi akina Bin Club, kamati ya ufundi wakina nani wale walikuwepo. Yeye unajua kamati ya ufundi, angalia Yanga ile ya Zaira ilikuwa ya over, lakini angalia kamati yake ya ufundi. Angalia kamati yake ya ufundi. Lakini tulikuwa tunashinda, lakini sasa hivi viongozi tuliokuwa nao sasa hivi maskini hawana uchungu na timu. Yaani wamekaa kama mimi nakwambia hivi, tangia nimeanza kwenda ligi ya taifa ni mechi zaidi ya 50 na kuja taifa. Lakini ukiniambia Msola gari lake lilikuwa sijui. Mimi Msola nimemuona tu uwanja wa ndege. Ndio nimeona Msola uwanja wa ndege, lakini sio kumuona Msola hapa uwanja wa taifa. Kama kuna mtu anamuona Msola hapa aseme. Hangaiki timu, lakini angalia wenzetu wako, yani wako kea na timu yao.
Hadi Mo anakuja, hadi Gonzalez anakuja, hadi nani wanaongozana kabisa.
Wako kea na timu yao, lakini viongozi wetu wapo tu. Wewe mwache engineer timu. Mimi nakwambia ingekuwa sema mimi sina kale wanachama, ingekuwa na kale wanachama mimi kwenye mkutano mkuu, mimi ningeondoka na tai ya Msola kia Mungu. Yaani ningeenda kamninginia, nikaning'inia Msola kama Msola tuachie timu. Umeishindwa timu.
Timu inataka uongozi imara, uongozi ambao unapambania timu, uongozi wenye uchungu na timu. Angalia wenzetu walivyo uchungu, angalia sio wanavyopambana na timu. Ilipo timu ipo mazoezini, kakaa pembeni pale na miwani yake na barakoa yake, avogi barakoa ile sijui sura yake ikoje, na miwani yake na barakoa yake, anaangalia mazoezi hadi mpira mwenyewe anaenda kugusa. Sasa sisi maskini ya Mungu, kiongozi wetu mkubwa, mwenyekiti aliangalia kama swala la Mwakalebela, mpaka sasa hivi walituambia wameitana TFF, lakini kimya ovyo.
Ngoja mimi nimuulize, namuuliza hapa hapa. Ngoja mimi nikuulize. Wewe shabiki mwenzangu wa Yanga. Mimi kwa mfano Msola akiondoka pale, wewe una imani kwamba timu inaweza tukafanya vizuri?
Na imani timu itaweza kufanya vizuri kwa sababu unajua katika mpira, ndio maana katika uongozi wa nchi, unasikia blaza, katika uongozi wa nchi kunakuwa na rais, kuna makuwa na makamu wa rais na kunakuwa na waziri mkuu, sawa? Kwa nini kunakuwa na rais? Kwa nini sio na makamu wa rais na waziri mkuu? Maana yake kiongozi mkubwa wa nchi anayeongoza ana watendaji wake na wote wanafanya nini? Kazi kwa pamoja. Angalia kama Samia Suluhu sasa hivi anazunguka kuangalia kazi zinaendaje. Samia Suluhu hawezi kuagiza labda Mwanza fanyeni kitu hichi, yeye akakaa ofisini, lazima afuatilie. Na kiongozi mwenyekiti ndivyo inavyotakiwa, ana makamu, tuna nani huyu kiongozi wetu, ukitoa makamu anafuata nani? Jina limenitoka kidogo, nasikia. Wale sasa ni wako chini yake. Lakini wewe kiongozi mkubwa unatakiwa ufuatilie watendaji wako wanafanyaje. Wewe kwa baba wa familia, kwa sababu ukitoa katika wewe familia, ukitoa baba anafuata ni nani? Mama. Sasa kama baba ufuatilie mama anaelewa vipi watoto? Watoto wataharibika. Uongo kweli? Kwa sasa mwenyekiti kama mwenyekiti wa timu unatakiwa ufuatilie watendaji wako, watendaji wako je, wanafanya kazi? Hey, lakini sasa hivi tuangalie timu sisi tunamuona engineer. Engineer sio mwenyekiti wa timu. Engineer yuko kwenye kamati ya ufundi tu jamani. Uongo kweli, uongo kweli. Sio mwenyekiti wa timu, ana uongozi wote kwenye Yanga. Si kiongozi wetu tunamjua ni Msola, Mwakalebela na nani? Katibu mkuu. Basi ndio viongozi wa timu. Lakini makamu mwenyekiti kafungiwa. Mpaka sasa hivi walisema wameitana TFF mpaka sasa hivi. Mimi mpaka sasa hivi mimi nahisi 100% wakina Msola haipendi timu yetu. Kwa sababu Msola angekuwa anapenda timu yetu angefuatilia akafanya. Kwa nini mwenyekiti makamu mwenyekiti amefungiwa? Mwenyekiti makamu mwenyekiti amefungiwa sababu, lakini hawajatupa marejesho. Walitana TFF, wametoka TFF, hao wamekaa. Wewe niambie, tuna kiongozi? Ndio maana nikakutolea mfano, rais wa nchi ana makamu, ana waziri mkuu. Rais tunao hayati Magufuli alikuwa anafuatilia mwenyewe kazi zake. Sasa wewe rais umekaa tu ofisini unategemea makamu wa rais na waziri mkuu wafanye kazi, watakuzunguka. Ndio maana nasema Msola, mimi tangia nimeanza kuja Taifa sijawahi kuona gari la Msola. Mimi najua gari la engineer. Ukiniuliza gari la Msola namba zake sizijui, lakini mimi na engineer najua anatembelea nini range, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye uchungu na timu ambaye ana uongozi wote. Sasa watu kama ndio kuwapa timu uongozi.
Mwisho wa siku sasa nini kifanyike? Kwa sababu umezungumza kwamba sasa hivi ubingwa ndo hivyo imepotea, ndo basi tena. Nini kifanyike kuhakikisha sasa msimu ujao mnakuwa washindani wakubwa kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza cha kufanya sasa hivi viongozi watulie.
Hawa kina Msola.
Watulie. Akina Msola, sio akina Msola, Msola tunamtoa pembeni. Sasa Msola hangaiki na timu yetu. Hawa wanaohangaikia timu kwanza. Ambao mimi namjua anaohangaikia timu ni huyu wa GSM na Senzo. Watulie, wakae na timu. Sawa. Hii masuala timu wa kocha kwanza waache. Huyu kocha hata kama mechi ijayo na Prison atafungwa mwache, ila mechi ya tarehe 8 atafungwe. Ila tarehe 8 hiyo ondoa. Hata kama atafungwa mechi na Prison wasimfukuze, waache kocha atengeneze timu. Na bahati nzuri kocha sikaja na benchi lake la ufundi, wamwache atengeneze timu. Ndio.
Kwanza nikupongeze kwa goli moja na alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa leo.
Asante sana.
Kaka, kinyonge sana wananchi leo.
Ndo mpira, tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia kama ulivyoona. Ndo mpira, kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili kama haya ulioyaona. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia, wao wamepata nafasi moja wametumia. Ndo mpira. Mimi sina mtu wa kumlaumu mechi ya leo, kwa sababu unaona mpaka wachezaji wanalia na mimi mwenyewe yani sipo sawa. Kwa hiyo ndo mpira, kwa hiyo sina jinsi.
Umelizika na kiwango cha timu yako ambacho kimeonyeshwa leo?
Nimalizika nacho kwa sababu wamecheza mpira mzuri, tumeuona, tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Wao wamepata nafasi moja, wamepata goli, ndo mpira, kwa sababu mpira siku zote una matokeo matatu, na usije na matokeo yako uwanjani. Mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Tumetengeneza nafasi nyingi kama nilivyokuambia, tumeshindwa kuzitumia. Wao wamepata nafasi moja, Dube kafunga, ndo mpira. Sina jinsi, angalau roho inauma, lakini ndo mpira, sina jinsi.
Mmeachia nafasi ya kwanza tangu jana, wekundu wa Msimbazi wako juu. Na wao wanazungumza kwamba wakikaa juu Kuwatoa ni kwa mbinde, na hii imeanza leo, mmeshindwa kuwatoa kileleni. Hii tuseme ndo safari ya kwamba mnamwachia Simba moja kwa moja kuchukua ubingwa.
Sisi tunaangalia mechi zetu. Sisi wao hazituhusu mechi zao. Sisi tunaangalia mechi zetu. Tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia kama nilivyokuambia. Kila mtu anaangalia mechi zake. Mimi siangalii mechi za Simba, hazinihusu. Mimi naangalia Yanga Afrika yangu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Wamepata nafasi moja, wametumia, ndo mpira. Na mpira siku zote una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kupata sare na kuna kufunga. Tumewafunga kwao 1-0, wametufunga kwa Mkapa 1-0, ndo mpira. Kwa sababu ndo unaambiwaje, ukimwona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji.
Okay, sasa mnaelekea kwenye mbio za ubingwa wa kombe la FA. Mnaenda kucheza na Prison. Kwenye ligi bahati kama haijawa kwenu kwa safari hii. Labda wewe kama shabiki wa Yanga unashauri nini sasa viongozi waifanye ili kuhakikisha sasa mnatetea taji lolote katika mechi ambazo zimesalia?
Mimi sina, kwa sababu siku zote mshabiki mchezaji wa 12. Kama unavyoona leo wachezaji wamepambana kwa hali ya uwezo wao, wameshindwa. Na siku zote mimi naweza nikasema mpira bahati. Sisi tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao, wameshindwa kuzitumia. Sisi tumetengeneza nafasi, wao wametengeneza nafasi moja, wametumia, ndo mpira. Hiyo mechi ya Prison nisubiri itapofika ndo tutanioje, kwa sababu sasa hivi siwezi nikaizungumzia.
Pole sana.
Asante.
Njoo mwanangu. Inakuwaje?
Fresh inakuwaje bro?
Eh bwana wewe Azam au Simba? Hem tuambizane.
Mwanangu mimi mwanangu Azam.
Azam.
Kwa leo.
Bwana furaha kwa leo, labda ni timu gani tofauti na
Mimi ni Simba damu, lakini leo nimekuja kwa support.
kwa upande wako sasa wewe kama shabiki wa Simba, mmekaa juu kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu na mbio za ubingwa ndio zimekuja. Kwa upande wako unalipokeaje?
Mimi nashukuru sana, yani nimelipokea vizuri sana kwa mchezo ambao sisi tunacheza sasa hivi. Kwa sisi sasa hivi bado tumekaa pale kileleni pale. Tumeandaa majaketi mengi sana pale sasa hivi. Maana kuna baridi. Sasa hivi ni mwendo wa majaketi pale juu yale. Umeona masweta nini? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekaa pale kileleni na sasa hivi hakuna kututoa pale juu. Maana baada ya utopolo kusululu leo, kupigwa leo, hakuna kututoa tena pale juu. Maana sisi sasa hivi kinachofuata sasa hivi ni Kagera. Kagera tunachukua pointi hizo, tunachukua, tunampiga, tunaendelea tena. Maana msimu tena tunachukua kombe mbili ujue mjomba.
Kwamba wao Yanga nao pia FA wanaitaka ligi washapoteza.
Hawana bro, wewe una timu ya kuifunga Simba kwa sasa hivi? Wewe hawana timu ya kuifunga Simba.
Tarehe 8 nakaribia hiyo bro.
Tarehe 8 mimi ndo naisubiria kwa hamu tu. Ndo natafuta sana hawa jamaa. Ndo nawatafuta kweli. Tarehe 8 hapo.
Sasa mwisho wa siku sasa unawaambia nini sasa wana Yanga mara baada ya hiki ambacho kinatokea?
Wapambane na hali yao.
Bwana shukrani.
Yes. Fresh inakuwaje?
Bwana leo ni Azam dhidi ya Yanga lakini nyama kaonekana uwanjani Simba Sports. Labda ni kipi ambacho labda kilikusukuma kuja kuangalia mchezo huu?
Yaani mpira leo kilichonisukuma mimi kuja huku kwamba ndugu zetu leo nilijua kabisa ni kikundi cha kwaya kimekuja kucheza kwaya zao hapa, yani hivi, yani kama maisha sisi tuseme maisha gani? Yani Utopolo FC. Nikaona da, kwa kuwa natoka zangu nyumbani kwetu na kuja kuangalia Utopolo FC anapofungwa leo, nikatoa nauli yangu nikaja kuangalia, yani nikajua Utopolo leo anafungwa.
Labda kama matokeo ambayo ulikuwa unatarajia asingekuwa hivyo, ingekuwa hali gani leo kwa upande wako?
Ah, sio kweli, kwa sababu nilijua kabisa Utopolo leo anafungwa, yani kikundi cha kwaya anafungwa.
Matokeo ambayo umeyapata jana sasa umekaa kileleni, kuna uhusiano wote na wewe kuja kwenye uwanja wa Taifa kwa leo?
Ah, mimi uhusiano ulikuwepo kwa sababu hawa ndugu zetu Utopolo FC walikuwa wanalamba, yani wananata ngenge ngenge ngenge, sisi ndo tushakaa pale juu, lolote hamtuwezi.
Baridi sana.
Baridi yani ndo vile yani wana oh, ubingwa ndo ishaisha, mbio zenu mwisho utaishia hapo. Nikasema sio kweli. Nashukuru Mungu leo Azam FC Prince Dube dakika za lala salama za mwisho za kenda kanifanyia maajabu mazito sana. Ndugu zetu chali miguu juu kama chura vile unavyowaona.
Simba yuko kileleni sasa, mbio za ubingwa ndo hizo, ligi tunaelekea mwisho mwisho. Unawapa salamu gani sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mechi ya tarehe 8? Upo juu tayari.
Yaani mechi ya tarehe 8 kiufupi, naomba wasije, yani wenye pressure wale mibonge mibonge wasiosikiliza mipira wanajua, yani wasije mpaka nitakuja kukifanya hapa kitu kibaya. Yani namfunga hapa, yani unaweza wakazimia hata 5 10 hapa wakazimia. Lakini tarehe 5 anakufa hapa. Tarehe 8 anakufa.
Kuna stories zinaendelea kwamba Mohamed Hussein anatakiwa na Yanga. Labda kwa upande wenu mashabiki wa Simba, ili aliwatishe. Yanga sasa hivi anatoa hela anakuambia.
Ili swala gumu. Walimtaka Chama, walimtaka Miquissone, walimtaka Alibwaria. Hii taarifa hii unavyoona hii, au sio? Hii taarifa ya uongo au uzushi. Kwanza kwao kule wanakula magimbi. Na sasa hivi wanataka anzisha hosteli kama unavyoona pale kwao Jangwani pale. Wanataka weka hosteli, yani wachezaji watoke hapa ndio wakalale pale. Maisha hawana blaza. Hawana maisha ndugu zetu, wanatia huruma.
Mwisho wa siku sasa leo matamanio ya mchezaji ambaye unatamani kabisa ningekuwa hata kama Msimbazi pale. Mchezaji gani?
Naitwa Prince Dube Mupelera Budube. Leo angekopo pale mimi kwangu taifa nini Msimbazi. Lo, safi safi kabisa.
Unamwambia nini sasa Mohamed Dewji kuhusiana na huyu mchezaji?
Mchezaji huyu kwa mimi ninavyomuona, kwa kuwa yule mchezaji mzuri au sio? Kwa mimi hapa ajipange, aangalie mipaundi na Somalia, kwa sababu mtu mkubwa yule, ana mia mibilionea yule, anaweza akamchukua dakika yote muda wote, kama tulivyomchukua BMC Lee, Beno Morrison, ngengenge kibao, mwisho wa siku tengenyu miguu juu kama unavyofikiria vile. Sasa hivi anachezea Simba, hamna lolote linalojiri, sio wa kwao, sijui ngengenge ngengenge. Sasa hivi hakuna, this is Simba blaza.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Ndio ni wajibu itakuwa sawa sawa, kwa sababu nitakuwa natumia bomu kuua mbu, jambo sio sawa sawa.
Na mchezo kijumla vipi unaweza ukautazama kwa namna ambavyo umepigwa kileo katika uwanja Mkapa?
Ya, ulikuwa mchezo mzuri sana, walijiandaa kuja wasifungwe. Yaani wao hii mechi walikuwa wanashika kamba, kama kwenye ngumi tunasema unashika kamba muda wote kwamba wanataka wapate sare. Na walijitahidi kupush, kutusukuma, lakini mimi nishukuru sana mashindano ya Korani yaliyofanyika hapa leo. Ndio amewazuia wasije kuroga, kwa sababu Zanzibar waliingia wakaroga na kila mtu aliona ile clip wakiwa wanaenda kutoa sijui vitu gani mle uwanjani. Sasa leo tangu asubuhi nasoma Korani hapa. Kwa hiyo wamekuja na uchawi wao, kwanza wamekwama kwa sababu kila wakija kuna watu wameshindwa. Alafu Korani neno la Mungu, huwezi kuweka uchawi wako bila neno la Mungu. Kwa hiyo kilichowakuta hapa ni siku mbaya kwa wao, kwa sababu mpira umechezwa siku ya Korani, labda wangeomba ifanyike tarehe 26, labda ingekuwa neema kwao, lakini kwa leo ilikuwa lazima tuwafungwe.
Na sasa nini unawaambia mashabiki wa Azam mara baada ya kupunguza gepu na Yanga sasa ikiwa ni tofauti ya alama tatu tu, wakati wote pengine mnaweza mkamkuta?
Sisi wakati wote watu tunatazama wa juu kabisa. Yaani huyu Yanga sasa tumwangalie. Sisi tunaangalia aliyeko mbele kabisa kule kwenye kelele, kwa sababu sisi tunataka tukakae kule. Kwa hiyo hii ni safari tu ya kwenda huko, na tulikuwa pamoja tangu mwanzo wa msimu. Tulipitia kipindi kibaya pamoja, timu yetu inarudi kidogo kidogo, bado haijafikia fomu ambayo sisi tunaijua Azamu yetu, lakini kidogo kidogo itakuwa inarudi na inshallah tunaweza tukafika huko, kwa sababu kuna mechi 6 sasa zimebaki. Inawezekana tukapata moto zaidi katika mechi zinazokuja.
Na asante sana Thabit Zakaria.
Tempo kidogo nzuri. Lakini kwa Azam of course wana kipindi kidogo kizuri hivi karibuni. Hata mchezo wa mwisho ambao walisawazisha kule Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji walionyesha kwamba wapo katika fomu nzuri, na leo umeona tofauti ya class ilivyoamua mechi. Prince Dube katika nyakati ngumu zaidi ameonyesha klasi yake, ni mchezaji wa daraja la juu. Kwa mshoka mwingine, kwa namna ambavyo Ninja alikuwa tough dhidi yake, pengine angekuwa mnyonge au angeanza kukimbia katika maeneo, lakini Dube ameprove kwamba yuko na klasi ya juu, ameamua mechi katika mazingira magumu na ndivyo mchezaji mkubwa anatakiwa kufanya. Kwa nafikiri somo pekee ambalo mashabiki na viongozi wa Yanga ambao watakuwa wamejifunza kwenye mchezo huu ni kutafuta kuongeza class kwenye timu yao, kuongeza wachezaji ambao individual wana vitu vya kuweza kuisaidia timu kuondoka na alama tatu muda ambako ufundi utakuwa umekwama kwa maana ya mipango ya mwalimu.
Ndio kama tuzungumzie sasa kwenye safari ya ubingwa Young Africans, kwa maana imeishia hapa ama kuna
Kimahesabu bado, kimahesabu kwa sababu football ni mchezo wa namba, it's hard kusema kwamba mbio za ubingwa zimemalizika. Lakini tukija kwenye uhalisia lazima uangalie Yanga na watu ambao wanakimbizana nao kwenye mbio za ubingwa. Utakuwa mtu wa ajabu kama utajaribu kutoitambua effort ambayo Simba wako nayo. Simba wako na effort ndani na nje ya kiwanja kwa maana ya uongozi wao, lakini pia kwenye pitch wachezaji wanaonyesha kwamba kuna kitu wanakitafuta, wanajaribu kupambana kwa pamoja, wako timu well organized na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ubingwa bado uko wazi, lakini kwenye uhalisia unaanza kuona at least Simba ameanza kujisogeza kwenye nchi ya ahadi. Shukrani.
Involve vitu vingi vya kiufundi na uwezo mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa hadhi ya mechi ile kama dabi Azam versus Yanga, lazima ilikuwa ni mechi ambayo ni tough. Tumeona matumizi ya nguvu kwa pande zote mbili, lakini lazima tusifu walimu walikuwa wanaona wakati mechi ikiwa inachezwa, jicho la mwalimu kazi yake ni kuangalia zile dakika 90 zinavyoendelea. Unaweza kuona hata sabu zilizofanywa zifanywe kwa malengo, lakini Azam walionekana kuwa wako vizuri sana kuanzia mwanzo kwenye midfield, kwa sababu walikuwa na footwork transmission nzuri, nikiwa na maana mpira kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini Yanga walikuwa wanaacha mianya kwenye eneo la katikati, sababu ili timu icheze lazima kuwe na mipango mizuri. Wataalamu mnapenda kutumia neno chemistry. Chemistry maana yake ni kwamba substance moja na nyingine zikioana unapata kitu fulani. Kwa hiyo Yanga alikuwa anaacha mianya, wakatumia advantage ya kuwa wanacheza, lakini Pia Azam walikuwa na mbinu fulani wakitumia viungo wawili wakabaji muda wote. Yanga walikuwa na plan hiyo, lakini sasa nguvu ya wachezaji wale wawili wa katikati kama wakabaji haikuwa inalingana. Tonombe anaweza kufanya marking, lakini Karinyo sio mchezaji ambaye anaweza kufanya marking, mchezaji anacheza mpira ambao kwenye space. Kwa hiyo wakawa wanajikuta wanazidiwa, na ndio maana muda mwingi Azam walikuwa wanashambulia. Only that backline ya Yanga ilionekana kuwa imara sana kiasi kwamba hawakuweza kupita first half yote. Walipojaribu kupiga mipira kupenyeza penetration pass walikuwa wanashindwa kwa sababu ya coordination nzuri na combination ya walinzi, hasa wale wawili wa katikati wa Yanga, Dickson Job na mwenzie Shaibu Ninja.
Abdallah Shaibu Ninja.
Yes, otherwise mechi ilikuwa ni nzuri sana ambayo ilikuwa inahitaji concentration ya kutosha, lakini pia tuwasifu na magolikipa kwa sababu kuna wakati ambapo alikuwa kwenye mazingira ya one against one, lakini bado alikuwa anaweza kufanya save.
Kigonya na Faruk Shikalo.
Yes, lakini otherwise walikuwa wamecheza vizuri. Kwa ujumla ilikuwa ni mechi moja nzuri ambayo tunasema ina top flair kwenye football. Top flair kwa maana ya kwamba ilikuwa na vitu vingi ambavyo vina involve mchezaji mwenyewe kutumia akili yake binafsi, lakini walimu muda wote walikuwa wamesimama wakitoa maelekezo kwa maana instructions kadiri jinsi mechi ilivyokuwa inazidi kukua na kukomaa.
Kwa kumwangalia tu Saido Ntibazonkiza kipindi kilichopita aliingizwa sabu na akaweza kupachika goli, lakini mechi ya leo ameingizwa dakika zote 90 na kuto kuweza kupachika goli wala kutoa assist yoyote ya kusababisha goli. Kwako mwalimu, unadhani ni kitu gani ambacho alikikosa leo ama ni taswira gani ambayo ameifanya?
Ya kwanza niseme tu kwamba kupata goli wanasema football is a game of chance. Hiyo moja. Lakini la pili wanasema kosa moja unapata bao. Shida ya forward line ya Yanga toka mwanzo, na bahati nzuri nilikuwa na mtangazaji Enoch tulikuwa anazungumza ni kwamba hawakuwa wanacheza kitimu sana. Yaani kama umegundua fouls zilikuwa ni nyingi upande wa back line ya Azam, kama vile wanacheza rough, lakini walikuwa wanashawishiwa, wanatomaswa tomaswa na washambuliaji wa Yanga, walikuwa na drive mipira muda mrefu sana. Beki ikiwa ngumu, utaki ku drive mpira muda mrefu sana, inabidi mpige give and go ama 1-2 muweze kuondoka kwenye eneo la ulinzi, mwende kwenye nyuma yao. Sasa walikuwa wanakokota mipira, kwa hiyo Yacouba Songne, Saido walikuwa na mipira mara nyingi. Kaseke foul ilikuwa ni chache sababu alikuwa anaachia mipira, lakini hao wawili ni kama vile swali lako, walikuwa wanataka kila mmoja kufunga bao ili kwenda kwenye rekodi za wafungaji.
Mwalimu, kwenye hesabu ya Nchimbi pengine mwalimu aligundua nini?
Naam?
Kwenye hesabu ya Nchimbi mwalimu aligundua nini?
Matumizi ya nguvu.
Inatosha jamani. Asante.